Habari zenu Watanzania. Sisi Watanzania tuna la kujifunza kutoka kwa watu wa Iran. Sasa hivi watu wa Iran wanaandamana almost nchi nzima, wako barabarani wanaandamana. Hii sio mara yao ya kwanza kuandamana, walishaandamana pia miaka ya nyuma. Mara ya mwisho walivyoandamana I think ilikuwa ni sijui 2019, 2020, walipigwa risasi maelfu ya wananchi waliuawa na hii serikali yao ya kigaidi, waliuawa maelfu, lakini hawajarudi nyuma. This time wametoka wengi zaidi ya wale ya maandamano ya mwisho, wametoka wengi zaidi baada ya kupigwa risasi. Inabidi Watanzania tuchukue hili somo, na sasa hivi wanakaribia kuwadondosha. Wamerudi barabarani baada ya kupigwa risasi maelfu, wamerudi. Inabidi na sisi Watanzania tuwe tuna moyo huu huu. Of course wao pia wamepewa moyo na hii backup ya Marekani, na sisi tutaipata hiyo backup, na sisi tutaipata hiyo backup. Lakini inabidi sasa hivi Watanzania tubadilike mindset yetu, tujue tunadili na watu wa aina gani. Serikali ya CCM, chama cha CCM hakina tofauti na serikali iliyopo Iran. Hao ni chama cha CCM ni magaidi, hawana tofauti na hiyo Islamic Republic iliyopo Iran. Ni wakatili kama serikali ya Iran. Ndio maana nawaambia Tanzania tuna la kujifunza kutoka kwa watu wa Iran. Tuna la kujifunza kwa sababu situation yetu ni ile ile. Kwa hiyo inabidi kwanza sasa hivi tubadilishe mindset. Hawa watu kwa ukatili walionao, kwa ugaidi walionao, hawataweza kuondolewa hapo kwa maandamano ya Gen Z. Inabidi tubadilike mindset zetu. Lazima nchi nzima, hakuna mzee, hakuna kijana, hakuna nani. Inabidi sasa hivi tujipange nchi nzima, tuachane na mambo ya Gen Z peke yake. Situation iliyopo Tanzania ni ngumu, ni kama iliyopo Iran. Tunadili na wakatili na wauaji, inabidi nchi nzima tujitoe. Kwa hiyo sasa hivi tubadilishe mindset, tuta
Halo ndugu wananchi, nataka niongee na wewe Samia Suluhu Hassan. Samia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza unatakiwa ujue kabisa, tunarudia tena, we've been repeat a lot. Acha mauaji, acha utekaji, acha this all that shit. Kama tulivyosema, urais umejichagua mwenyewe, umejipa mwenyewe. Sasa kama vitu vyote umejipa mwenyewe, kwa nini unaua raia wasiokuwa na hatia? Unataka ujue vyombo vya usalama unavyo wewe, mashine za kutengeneza pesa unazo wewe, jeshi unalo wewe, umejipa vyote hivyo. Wote ni vilandaga huko chini yako, wote wote. Unaweza kufanya chochote unachoweza kujisikia, lakini acha kutumia madaraka kunyanyasa raia. Kwa hivyo vitu vyote ulivyojiwekea, ungetakiwa kujua wewe as a president, kama umejiweka kama wewe kwamba ndo rais, ungetakiwa umlinde raia wako kama mboni yako ya jicho, kwamba John Pombe Magufuli nilimuua mimi, roho ingekuwa inakususubika. So cha kufanya hapa, miaka yangu mitano ya kumwenzi Magufuli, kwa ile miaka mitano alikuwepo, nikamuua, nikachukua miaka yangu mitano mingine. Miaka yangu mitano imeisha, nimemalizika, nimetoka vizuri tu. Sawa, umeamua kujiweka kwa miaka mingine. Huu ni muhula wa saba, sio wa sita. Huu ni muhula wa saba. Kwa huu muhula wa saba ungetakiwa upiganie taifa, Samia. Maendeleo ndio kitu ambacho wananchi wanahitaji, na usimnyamazishe mwananchi wote kuongea.
Kwa sababu una jeshi, una polisi, una nini, una mgambo, sio vitu gani wako chini yako, kama ulivyojiwekea wewe, ulivyojiweka urais. Sasa una hivyo vitu vyote, kwa nini unapelekeshwa? Mtu anapokusema, anapokukosoa unahahuka. Sisi wanaharakati tukikusema unahahuka. Mtanzania akikusema mnamtafuta yuko wapi mkamteke. Kwa nini una do this all this shit is? Kwa nini usijifikirie kwamba bwana mimi ni rais, kwamba bwana mimi ni president? Unajua mtu ukiwa rais bwana, uko juu ya vichwa vyote vya Tanzania. Usijali mambo ya mtandaoni, kukosoa kupo. Hata kama ungefanya mazuri 200 kidogo, sio 100, 200, tutatafuta wapi kuna kosa, tukwambie bwana umefanya 99.9 au 200 au 199.9, lakini kuna hii moja hapa huja umekosea. Tutatafuta kosoro ilipo tu, tutakosoa. Yule mtu anayekosoa inatakiwa ndo umsikilize kwamba nina watu hawa wote wananipenda, huyu mmoja au hawa watu hao lazima niangalie pa kuna kitu. Lazima urekebishe pale ambapo unaona kabisa panalengwa, lakini usiende kuleta matatizo, kuua na kuteka kama hivyo unavyofanya wakina Kitima, wakina Gwajima, wananchi na watu wengine. Ukiangalia Samia huko kote kwa wanajeshi, kama nilivyosema mwanzo, kwa wanajeshi kote huko kwenye mahandaki mmejaza Watanzania. Unajisikiaje? Kwa mfano ingekuwa ni familia yako wote, watoto wako hao, wanaume zako wote, au mabwana zako wote, mashoga zako wote, wakina Angela Kizigha. Angela Kizigha huyu hapo anaingiza silaha kama ana akili nzuri. Mapolisi wanafanya vitu vya ajabu, lakini hakuna nani yote tunaokuwachukulia. Lakini raia ambao wanakosoa, unafanya vitu vya aibu. Wewe sio mfano wa kuigwa. Nimeshindwa, yani ninashindwa, na sio mimi, wananchi 99.9. Samia, umejiwekea maadui wengi kwa haya mambo. Wewe si ndio rais wa nchi? Kwa nini usingeweza kukaa kwamba jamani, mauaji at the president kuanzia sasa hivi mwisho, iwe ni polisi, iwe ni mgambo, iwe ni nani, uwe na nyota hata 200 hapa nitazinyofoa, kama ulivyosema kwamba nani nini tuliongea kuhusu hii nani ya wananchi, ukasema iko wapi, iko wapi na nini wapi tuinyofoe tu ungene takuwa nitazinyofoa nyofoa hizo nyota, nitakusweka ndani. Fata sheria, hata kama sio 100%, 80, 70, fata sheria. Hizi 30 kama umeziona kwamba vipi, lakini hizi 80 fata. Wananchi wana halali ya kuandamana kwa mujibu wa sheria, sio mpaka waende ofisini, halo kongo kongo kongo, hakuna sijui nini. Vyama kusimama kwenye kunadi sera zake wakakupiga za uso, kubali. Sumemua Rais Magufuli, sumetaka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Lissu kusimama kwa anaongea kwamba huyu vipi, huyu Samia, kukuita Samia sio kosa, ni jina lako. Unataka kuitwa Abdalla, unaitwa uitwe Angela Kizigha, huyo fisadi shetwani ibilisi, unataka kuitwa yeye au itwe Muhammad au itwe Rachel Dangwa? Hapana, kuitwa Samia sio kosa, ni jina lako. We ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo chama kingine kisimama, huyo Samia bwana na mshanga anataka tuseme sisi wote tumwite mama yake. Mimi wewe sio mama yangu. No, you are not. Mama yangu anaitwa Vivian. That is, she's my mother. Yupo Sumbawanga. Ndugu zangu, wazazi wangu wako Sumbawanga pale town, Sumbawanga kubwa ile town eh. Definitely wako Sumbawanga. Nimetoa kodi straight away. Ambacho naweza nikasema ni kwamba Samia, hivi vitu vidogo, si comment, si watu wameongea nini. Sikiliza wanaharakati wanachoongea, Fanyia kazi, sikiliza wananchi wanachoongea, fanyia kazi. Mtu akitukana mpumbavu, mjinga, mambo yayo yapo, hata kwenye kanga matusi yapo. Samia, sembuse kwa wewe kweli utaacha kufikiwa. Yesu alitemewa mate, Mtume Muhammad alikafidhiwa, sembuse wewe Samia. Aze kiongozi lazima uwe na roho kwamba mimi ni jalala bwana, lakini sio kwa vile una serikali umejiweka mwenyewe uanze kuchukua ile polisi waandamishi hawa. Inatakiwa polisi yoyote anakofanya akamgusa raia yoyote, hata kumsuta hivi kidole, lazima asiwekwe ndani, lazima asiwekwe ndani, kwa sababu polisi ndio anahitaji kumlinda raia. Mtu akifanya hivi raia akienda polisi, polisi aseme ni nani, aje hapa waangalie kwa kifungo kipi ambacho kwa hili kosa ambalo amesutwa huyu raia, kosa lake ni nini? Ni faini ni 10,000, faini elfu. Kitendo cha Samia kujisifu kwa mauaji aliyofanya, kitendo cha Samia kujisifu kwa mauaji aliyofanya na anayoendelea kufanya ni aibu kwa taifa, ni aibu na inaumiza sana. Mtu wa namna hii, hata kama ungekuwa ni shetani huwezi kumsamehe. Hata kama ungekuwa ni shetani huwezi kumsamehe mtu wa namna hii. Anakuja kusema mpaka sasa hivi wala watu hawawezi kuingia barabarani. Vijana sasa hivi kuna mtu anayetaka kuingia barabarani, halafu namsimamisha nani huyo wanu simama, mnaona anafanana na nani, mnaona sijui nini. Samia, haya yote utayalipa. Wanu mtanyongwa sana kwa mujibu wa sheria. Samia, usijifanye uko juu ya sheria, na kwa mauaji yote ambayo umeendelea kufanya yatakugharimu sana. Mimi nasema tena, as Rachel Dangwa, nitapambana na nyie na Watanganyika wote, tutapambana kwa nyie kwa vyovyote. Na ndio maana Watanganyika wenzetu nimewaambia kabisa kwamba maandamano ndio msingi mkubwa wa kumtoa huyu kenge madarakani. Sawa, yeye anajifanya kwamba amewapa Watanganyika hofu na anakuja kutishia. Unajigamba. Ngoja nikwambie kama nilivyosema, mlikofukua makaburi yote na kwenda mlikopeleka kote, video ninazo. Msijidanganye eti AC, nani IACC ikija tumeshatoa kila kitu. Ngoja kuvalia miwani. Nina evidence zote. Wewe George, mnajua mlikokwenda kule Ununio wakati Mafele yuko South Africa. Video zote ninazo. Mlikochoma, mlikopeleka kwa Paul Makonda, mlikotoa tena kule Paul Makonda akamwambia Rachel kapesha pona huko, mkarudisha, mkafanya vyovyote. Sasa basi, Watanzania, Samia sio Mtanganyika. Na ameshaona akiona mtu anayetetea raia au anaongea kwamba ume vizuri kwa raia, anamfukuza kazi. Hilo umeshaliona. Akiona mtu anayesema kwamba jamani mwende hivi, hivi sio vizuri, twende hivi, yeye anataka huyu mtu ni muuaji, ni jangili, ni criminal. Angekuwa sio criminal, angekuwa anasikiliza, angekuwa ameshaacha. Na msisahau huyu sio Mbara, huyu ni Mzanzibari. Ni Mzanzibari na ni muuaji, ni muuaji, ni muuaji. Sasa basi ni kuingia barabara. Nimewambia tarehe 12. Maria, tafadhalini. Tarehe 12 ndugu zanguni, watu ni kuingia barabarani bila kumwogopa mtu yoyote. Hawawezi kufanya kitu hawa. Huyu nani, huwezi kusikiza mawazo ya Sumai, Masumai, Sumai. Yaani mpeni hata kazi ya kutawaza mijusi. Huwezi kusikiza mawazo ya nani ya Mafele. Hawa kina Muliro, wakina Abduli. Hawa majangili miuaji wanatakiwa kutolewa madarakani haraka iwezekanavyo. Na ni wewe na mimi, bila kumwogopa mtu yoyote. Hawezi kuja tena hivi kututukana na uwa watu na watoto kawazika maelfu kwa mamia, na baada anaendelea kuwa na kufanya hivi, alafu anakuja kwamba sasa mmeona, nafanya nini sijui nini. Samia, wewe unafaa unyongwe hadharani, na Kuna kiongozi mwenye akili timamu anaweza kuwa anafanya vitu kama anakuja kujigamba mbele za watu kwa wauaji wetu uliotufanyia, kwa mauaji uliofanya kwa wananchi, halafu nakuja kujisifu, halafu naliwaambia hilo liwanu linasimama limekaa kama vile nguruwe yule aliyekufa. Oh, kupumanya puma juu juu. Mtakufa vibaya, mtakufa vibaya. Watanzania, ni kuanza na kila kiongozi unayemuona bila kumchekea. Na msikubali kuitwa na kiongozi yoyote kwenye mkutano wowote. Si umejipa madaraka? Hawa ni kuwabamanza bila kumwangalia mtu yote usoni. Hawa ni washenzi. Tukisema tunamaanisha. Samia kila siku, hata wale 1% kwa nampenda, wote wameanza kujitoa wote. Kila siku hata wale kwa kidogo wako upande wake wote. Wamekuja DM kibao jana, leo. Nimeona jana, leo, wiki iliyopita, nasema jamani, tunajua ni mtu anarekebika. Aiza hizo kauli anazokuja kuongea tena. Yaani kila siku wanaomchukia, wanao apate kumuona hata kwenye macho yao, wanazidi kuwa wote. Ungetakiwa as a president usimame unaongea vitu vya msingi na kwa kituo, kwa kituo, kwa kituo. Kuwa rais sio mpaka amesoma. Hujasoma Samia, wewe ni form 4 failures. Lakini pale ulikojiweka, usitake kupangua pangua watu na kuweka watu wako ambao ni viranza, ambao hawajui maana ya taifa. Utazani wanaongoza familia zao nyumbani. Kuongoza serikali wananchi zaidi ya milioni 60 kitu sio kitu rahisi. Hao watu wako ulioweka hapo, sijui mtoto wa binamu, sijui nini nini, unamwambia wanu simama, si watu wakuone, sijui mimi, unaona hakuna. President aongee hivyo. Unaona hivi ninavyoongea? Ndivyo rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanganyika, sio wa Zanzibar, wa Tanganyika, anahitaji kuongea kwa heshima, kwa respect na kwa adabu. Kwanza hata sasa hivi ungekuwa unakuja, ungeanza na ndani yako mpya. Shikamoni wakubwa, habari zenu watu, yani usaizi yako, mambo zenu vijana wa taifa la kesho. Unaongea kwa kituo, watu wanakusikiliza, kila kitu, kila mtu mwenye nafasi. Oh, wow, mtu hutaki atoke madarakani, lakini hizi ukija kidole juu, nawaambia, nasema mimi ole wenu, mjaribu. Rais haendi hivyo. Una majeshi yote nyuma, unaongea unahauka kama umeingizwa nani, umekula nani moto mdomoni au chakula cha no, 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 no. Jifikirie, anza rekebika na fata. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni fedheha kwa taifa. Angalia Samia leo umetugombanisha na mataifa mengi sana. Mataifa karibia yote duniani umetugombanisha nao. Ujijue wewe ni tatizo. Sasa unavyoambiwa jiangalie tatizo, kubali kwamba okay, mimi ni tatizo. Ukishajikubali kwamba mimi ni tatizo, as Samia Suluhu Hassan, sikia wananchi wanaongea nini. Acha kuwaziba wananchi mdomo. Wananchi wanataka nini? Mimi si ndo rais bwana? Wataenda kumwambia nani? Na usiruhusu askari ama mgambo ama jeshi ama mtu yoyote yule atake kumuonea raia ambaye wewe unamuongoza. Si umejiweka uraisini, itibidi uongoze. Usikubali. Mimi sijui kama wewe sio rais wangu. Niseme ukweli kabisa, wananchi 99.9 wanajua hilo. Samia, ungetakiwa ulijue hilo kwamba bwana, kuongoza nchi Samia it's not easy. Kila mtu ana kichwa chake, kila mtu ana mawazo yake. Wewe utatengeneza barabara, barabara itaisha, kabla haijaisha mtu atakwambia umeme, maji, sukari hakuna, mbona nyumba zinabomoka, mambo yanapigana. Lazima ujue kwamba hayo yote utamwagiwa wewe. Sasa basi, ungetakiwa unatenga vitengo kwamba kuna vitengo vya hivi, kuna vitengo vya hivi, kuna vitengo vya kutatua taifa hili, nani, tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili, tatizo hili.
Mtu amefanya kosa, adhabu inahitajika kuchukuliwa, iwe ni polisi, iwe ni rais, iwe ni nani. Hakutakiwi kuangalia mtu yote usoni. Mpende kuridhika. Samia, umeshachuma sana, umeshachuma sana. Angalia sasa hivi umechukua familia zako wengi sana, umewajaza Ikulu. Wengine hawajasoma, hawa wengine hawataki hicho kitengo, lakini umewapangua pangua watu ambao wanahitaji kwa kwenye hicho kitengo. Umeweka watu wako wafate vitu unavyotaka. Kinachotakiwa, jenga taifa. Magufuli alivyokuwa kwenye taifa amelijenga, vitu vyote alivyojenga vyote vimeporomoka. Wewe umetengeneza nini? Mtu akija kukuambia Samia leo unasema kwamba kuna hoteli ambayo inajengwa, kwa hiyo huyu mgeni, kuna watu wengine. Hoteli. Unajua kama Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 60 na kitu. Unalijua hilo? Unababakika kwa hoteli. Wewe umebamaza maneno yako machafu. Na nisi zimekimbia. Na kitu kingine ambacho ni mauaji na utekaji uliokithiri. Ungesimama as a president kwamba iwe mwisho. As a mother niliyebeba watoto ndani ya miezi 9 tumboni. Nina watoto wangu nimebeba miezi 9 tumboni, najua uchungu wa mtoto. Nyie mliokaa hapo watoto sisi ndo tumewabeba tumboni. As a mother, as a president, mauaji koma kuanzia sasa hivi yaishi. Kuwa na msimamo, kuwa na nini, lakini sio hivi ulivyofanya. Hivi ulivyomchukua Lissu ukamweka ndani. Lissu bado ana marisasi kwenye mwili. Ana marisasi mwilini. Kwamba akisimama sijui nini ataniongea si vitu gani.
Ndugu wa Tanganyika, Polepole ameshahamishwa kapelekwa Gongo la Mboto. Gongo la Mboto kwa nyumba ya Abdul. Kashapelekwa nani Polepole huko kwa nyumba ya Abdul. So please. No, please, please, I'm busy. Come on. No, no. Fuck you. Don't understand? Kwa hiyo ndugu zanguni, ndio hivyo amefanya Polepole. Wamempeleka Gongo la Mboto. So ambacho naweza nikasema ni kwamba, umeshanielewa? Ambacho naweza nikasema ni kwamba tafadhalini sana sana sana, wanapofanyia Polepole sio kitu kizuri. Wanapofanyia Polepole sio vizuri. Fanyeni utaratibu, mumwachie Polepole. Kesho mnampeleka Morogoro. Kwa nini? Kwa nini mnampeleka Polepole Morogoro? Hapo nani Gongo la Mboto, hiyo nyumba sasa hivi iko na walinzi wako kama 41, 42 ambao ameenda hiyo nyumba. Eti Fidifosi mnamtoa kwa Mafele Mikocheni B nyumba 201 mnampeleka huko Gongo la Mboto. Wasengenye. Abduli, acheni vitu vya kijinga. Serikali mmejipa, kwa nini mnanyanyasa watu? Samia, kwa nini? Kwa nini Samia mnafanya vitu vya kijinga vya namna hii? Kwa nini msimache Polepole? Kawakosea nini? Mnampeleka huku toka mmempeleka huko kwa Makonda Kigamboni toka mwanzo. Mvua mkamate mpeleka Kigamboni. Tarehe 29 kwenye nani mkampeleka Mbezi nani mkampeleka Masaki kwa nyumba ya hiyo hiyo ya Mafele nyingine ya Masaki. Baada ya kumalizika mkarudisha tena Kigamboni kule kwa nani kwa Paul Makonda. Alipokuwa anasafiri kwenda South Africa mkampeleka tena Masaki. Kuna nyumba pale ya huyo huyo Abduli mkamweka pale walinzi kama wote. Amerudi kutoka South Africa huyo Mafele kampeleka wapi? Kampeleka wapi? Kampeleka Mikocheni B nyumba 201. Sasa hivi mnamhamisha, mnampeleka Gongo la Mboto. Kesho mnampeleka Morogoro na helikopta Morogoro. Hapo ndio mtajua miji ni kumamako zenu. Muacheni Polepole. Abduli, acheni mambo ya kipumbavu. Samia, vitu mnavyofanya kunyanyasa watu sio vitu vizuri. Kikwete, haya mambo yatakurudia. Nawaambia yatawatokea puani.
Huyo Lissu. Lissu mkimwacha mtapata faida gani? Kila siku mnasogeza tu siku, mnasogeza tu siku. Acheni mnayofanya kwa watu Samia.
Sumai yatawarudia. Mafele, acheni, jirekebisheni, acheni maswala haya, yatawarudia kwa pakubwa sana, na mtalia vilio vya mbwa, hakuna mtu atakayewanyamazisha. Mtalia vilio vya mbwa, hakuna atakayewanyamazisha. Acheni propaganda zenu. Chalamila, Mwigulu, acheni. Samia, mnisikilize tena, mnipe sikio, nafikiri mnanijua vizuri. Mambo yenu yote ninayajua, sio kwa vile fimbo ambali haiui nyoka. Ninajua mambo yenu yote A up to Z. We Sumai, acheni. Sumai, kama una akili timamu, huyu bwanako huyu mshauri mambo ya maendeleo, tuendeleze taifa, na wewe upewe hata ubunge. Kaa kwenye kiti kule, tulia. Mnataka mmejiweka wenyewe. Mwambie mamake akuweke kwamba niweke hapo bwana, hata tu tupigane na taifa. Kuna mtu atasema kwa nini watu wasitoe maono? Maoni. Lazima mnapokosea mkosolewe, mnakofanya vibaya mwambiwe na mjirekebishe. Unakoambiwa vibaya lazima, oh, tumechukua maoni, tujirekebishe. Ukijirekebisha nani atakaye nani atakayesema tena? Wakona sehemu nyingine ukipasema jirekebishe, parekebishe pale sehemu. Sio mtu akisema mnamuua, mnaua, mnaua, mtaua wangapi? Mtaua wangapi? Mtafunga wangapi? Na wauliza, mtafunga wangapi? Acheni tabia zenu za kipumbavu.
Konda, hauko juu ya sheria. Huo upumbavu wako upeleke kwa mkeo unayemtomba na kumfila, peleka kwa wanao wale mahanisi na ile misagaji. Hayo maneno kuwataka kuambia Watanganyika kwamba mtu akicomment kitu si, najua mna watu 1500 mtandaoni. Toka mwanzo nimekuwa nikiongea, mna watu 1500 mtandaoni, mmenunulia simu na mnawalipa. Wanafuatilia comment, wanafuatilia live, wanafuatilia kila kitu. Lakini upumbavu wako wa kukosa akili kichwani, msenge wewe, na kuja kusema kwamba atakaye comment sio mambo ya serikali, sio atafungwa miezi 6, sio vitu gani. Utafunga Tanganyika nzima. Hatuto nyamaza na watu, hatutoacha kuongea, na barabarani tutaingia. Hayo masharti tunataka kupeleka nyumbani kwako unayewarisha na kuonyesha. Mke wako yule pale Mnyarwanda, mke wako yule pale Mnyarwanda Paul Makonda. Wanyarwanda wanawapenda sana. Lakini kama huyo mala yako hana akili ya kukushauri, hayo mapumbavu yako, ujinga na upumbavu wako kupeleka kwa kaburi la mama yako. Huwezi kuja kuwatisha nani vijana, ukatisha wazee. Kwanza mtu akicomment tutakuchukua miezi 6. Ulifanya mambo ya wasenge yalikushinda kati wewe mwenyewe ni choko. Mbona kwenda kufungwa? Ambaru tulimuonea na mwanaume wake. Wale ni mke na mume. Kuna michoko mingi sana, wewe mwenyewe choko. Sasa wewe usenge wako na wewe malako, mwanamke wako ni msagaji. Kitoto chako kile kichoko, vile vitoto vyako vichoko. Kitoto chako kile kimoja kisagaji. Acha hizo tabia zako na hayo manani yako apeleke kwa mwanamke wako unayemtoma na kumfila. Hayo mambo mengine pelekeni kwa familia zenu. Wananchi tuko milioni zaidi ya 60 na kitu. Msitupande kwa mamako zenu mbwa nyie kabisa. Acheni tabia zenu za kiboya.
Pole pole ndugu zanguni, yuko Mikocheni kwa Mafele, nyumba 201 pale Mikocheni B. Kama mnaona watu mnaokaa Mikocheni B, mnaona kuna nyumba ambayo inajaa kama mapolisi wanalinda sana, Polepole yuko hapo. Wanafanya vitu vya kijinga vya kipumbavu. Mkisema mwachie Polepole atafanya nini? Mumwachie Polepole moja, mtapata faida gani? Mtapungukiwa nini? Na wauliza, kwa nini mnatesa watoto wa watu? Kwa nini mnafanya mauaji? Kwa nini mnafanya utekaji? Samia, na bado unakuja unatukana. Mambo yenu yote tunayajua. Najua nimeongea live, TC wote wako hapo, Samia yuko hapo, wote nyewe wote vimburu mko hapo. Acheni tabia zenu za kipumbavu.
Mauaji, utekaji, acheni. Mwacheni Polepole. Yuko hapo Mikocheni B, mwacheni. Nasema tena, muachieni. Wazazi wake wanahangaika, mmemshikilia. Angalia mnavyohangaika, mnampeleka huku, hamjui mpeleke wapi, hamjui mfanye nini, hamjui mpeleke nchi gani, hamjui nini. Kwa nini msimwachie? Ni Polepole ni mmoja tu. Kwa nini msimwachie kwamba nenda? Mtapungukiwa kitu gani? Mtapungukiwa nini? Samia. Samia utapungukiwa nini? Wewe Mafere utapungukiwa nini? Unakaa unazunguka na mtoto wa watu kama una akili nzuri. Abdul unapata nini? Wewe Sumai, ingekuwa ni ndugu zenu, mmeua wangapi? Badilikeni, acheni. Hizo ni laana zinazidi kuwafuata. Na waambieni mtakufa vibaya. Najua mtajiuliza Rachel anajua vipi, inakuwaje, inakuwaje? Ngoja niwaambie. Nikiwaambia hivi, mimi antena yangu inazunguka masaa 24. Ninamaanisha. Satellite yangu iko 24 hours. Ninamaanisha. Hivyo tu nimeongea, nimesema hivi. Vyote mlivyokuwa mnafufua, mnafukua makaburi, mlikopeleka, mlikochoma, vyote video ninazo. Sasa mtajiuliza ni nini? Ninaongea kitu ambacho ni real, ambacho naweza nikawaambia kama serikali, mnisikilize. Acheni mauaji. Hizo pesa mnazofikiria kumua nani, mua nani, mua nani, acheni. Wekeni maendeleo. Wekeni maendeleo, muone kama mwananchi ataongea. Acheni mauaji, acheni utekaji, acheni watu waongee. Polisi acheni kuonea watu, acheni. Muone kama kuna mtu ataongea, atasema wow. Wow. Lakini kwa vitu mnavyoplani kila siku, ndugu zanguni, labda mtaua Tanganyika nzima. Watu wataongea, watu watawasema na tutatua siri zenu zote. Acheni. Umepanga kumua Nchimbi. Umepanga kumua Nchimbi, unapata faida gani? Nchimbi kuimua. Yule baba mwingine umemnini? Umemtoa, unaona kifua mbele kwamba nimemtoa. Eti Nchimbi ndiye alikuwa inawezekana anampa maelekezo, simpendi Nchimbi, lazima tumue. Abduli, acheni, acheni, acheni. Tabia za kuwaua watu mnazingishia moyo, mnaua watu mnazingishia mafigo, mnaua watu mnafikiria. Acheni. Acheni. Mbunge yule pale Msigwa, mauaji uliyasimamia wewe. Mauaji uliyasimamia wewe. Acheni kudanganya, acheni mara moja. Msigwa ulisimamia mauaji yule mbunge aliyekufa juzi juzi. Na bado TC mkawa mmejaza pale kwenye nani? Nyumbani kwao mkawa mmejaa pale. Mnasikiliza kwamba atakaye kama atachukua ile maiti wa inani, wa check up. Lakini ile familia inaweza kusema hamna akili. Familia yenyewe ni matahira. Ndugu yenu mumcheki ni nyie. Mche au amekufa, amekufa, hamtamsahau maisha yenu wote. Mchukueni mumcheki. Mjue kilichomuua. Sumu iliweka kwenye mic siku ile ya kwanza alivyokuwa anakabidhi ile ofisi. Anamkabidhi Msigwa. Ile mic hakuiongelea. Ndio maana ile mic mbili yake ongea kwenye mic yake. Kwa sababu dali wanaweka ile dawa zinachukua siku mbili. Siku ile na alipoenda tena bungeni pale wakamemalizia. Alivyoenda kamalizia kwenye drip. Acheni maswala ya kuwaua watu. Mna serikali bado mnaweweseka. Serikali imejipa na bado mnaweweseka. Kuua watu kweli, Samia. Na bado unakuja wale wenu mnapoongea ongea sijui nini. Samia, jirekebishe, acha maswala yako ya kipumbavu. Mbinu zako zote za kipuuzi, wakina Abduli, wakina Mafele, nyie wakina Chalamila. Acheni mbinu zenu zote ziko hapa. Nikiwaambia na satellite na satellite na maanisha. Nina satellite na maanisha. Acheni maswala yenu ya kipumbavu.